Uwanja wa Benjamin Mkapa jamani, ni hivi, kilichotokea ni kwamba wakaguzi wa CAF walipokuja ilikuwa ni siku 2 au 3 baada ya mechi ya Simba na Azam. Siku waliokuja uwanja ule, kwanza nyasi tulikuwa tumefyeka. Kwa ambao hamfahamu, uwanja wa Benjamin Mkapa una nyasi halisi, natural grass. Kwa kila baada ya mechi kuna kazi zinafanyika za kutengeneza uwanja vizuri. Kwa hiyo tukawa tumeufyeka mpaka chini kabisa ili turuhusu nyasi mpya kuota. Lakini pili, kufanya umwagiliaji na kuweka mbolea. Wale wakaguzi waliuona uwanja siku ile ukiwa vile. Walituambia mambo mawili makubwa. Cha kwanza, wanataka wazione nyasi. Tukawaambia tumefyeka asubuhi, nyasi hizi baada ya siku 3 zitakuwa zimekua. Cha pili, wakasema tuliwaagiza mlete mashine ya aeration na compaction, yani mashine ya kutifua tifua ili kuruhusu hewa kuingia na kutengeneza vizuri uwanda wa uwanja. Tukawaambia hizi mashine zimeshafika, ziko bandarini, muda wote zitakuwa hapa na zilifika baada ya siku 5. Hayo mambo yote yamefanyika. Bahati mbaya wamekuja kutoa taarifa baada ya zaidi ya wiki 2, uwanja ukiwa tayari. Na ndio maana nikasema tunawaomba CAF waje wakague leo, kwa sababu uwanja upo tayari na yale waliokuwa wamesema ni marekebisho ya kawaida ambayo mara nyingi wakipita kukagua wanayasema. Sasa nataka nikuhakikishie ndugu yangu Joel, uwanja uko tayari. Wakaguzi wa CAF wanakuja tarehe 20. Sisi tumeomba waje hata kabla ya hapo, watakuja waone uwanja uko tayari. Best of the best, pitch nzuri kabisa. Wote mnakumbuka mwaka jana, mwaka juzi wakati wa AFL tulitajwa kuwa moja ya viwanja bora vitatu Afrika, si ndio? Au mmeshasahau haraka haraka? Sasa tuwezi tukawa tumeuharibu uwanja haraka haraka namna hii. Uwanja uko tayari. Ni vile tu kwamba ukaguzi haujafanyika tena. Lakini wakija tarehe 20 tunaamini litakuwa limekwisha, na mechi yetu ya Simba na Al Masry tunaamini itakuwa Dar es Salaam kama kawaida. Ondoeni shaka, sababu uwanja wenu uko sawa sawa.